Yes, hello. I am not very used to making long videos and especially for this platform. Lakini leo inaweza kuwa mrefu kidogo. So, but the most important thing is you get what I'm trying to bring forth. So stay tuned to the end. Now, as much as we like what we like in terms of, like for example, napenda music sana, that is not a license for you to think that you have to forego all the other factors of this life. Na considering my age, naweza kuwa sijui sana kuhusu mambo mengi, lakini ni vizuri ujue ya kwamba kile kitu kidogo mtu anajua kinaweza kukusaidia ukiunganisha na kile kingi ambacho unajua. Nafikiri hicho ni Kiswahili kizuri. Na sisi kama Gen Z tunataka mambo yetu yawe very smooth, so na hatutaki stress ya mambo mingi, may it be some given policies ama mambo fulani ya probably watu wenye wako hizo generations za hapo mbeleni. Sisi tunataka mambo yetu ikuwe as smooth as possible, eh? So nataka kusema hivi, our parents ama wale watu wa kitambo kidogo, they had this indigenous knowledge. Like sio kila kitu walikuwa wanatuambia the results, but the method they used, some of them ndizo zimeweza kutufikisha hapa, na pia inatusaidia even going forward, even making our own decisions. What I'm trying to say ni hii, walikuwa na discipline ingine yenye, yes, wewe ukijaribu kuangalia in terms of, unajua saizi tunataka kila kitu kwanza i make sense kwetu. Some things zinaweza kosa ku make, but the fact is inakusaidia up to now. So as much as yes, tunataka vitu straightforward, yes, tunataka vitu ziende smooth, but let's remember the world does not go like that. So it's up to us to make our mind na tujue ya kwamba kila kitu ambayo tunafanya iko na repercussions, and hakuna vile utatumia method mbaya u expect good results, okay? So as much as tunajaribu, let's not close eyes kwa ile reality inatuface. As much as naweza fikiria kitu fulani nilikuwa nafikiria during today before I even thought of playing maybe some music or something. If you have ever encountered yourself in a family of maybe no, not very few children, utapata ya kwamba the eldest hata akijaribu aje haezi kuzuia mzazi kupunish the youngest. Nanielewa venye najaribu kusema, as much as the youngest amefanya makosa atakuwa punished even in the presence of the elder. So what I'm trying to say ni hii, chenye tunaweza fanya saizi kwa mass, ujue I'm talking about the mass, I mean the mob kwa wingi, eh? So tunaweza ifanya na tufikiria tunafanya the right thing, but punishment ikikuja itakupata wewe peke yako, and unfortunately hao wengine hawataweza kukutetea. Just like vile mzazi angechapa mtoto mdogo na the elder brother or sister, the siblings hawatamtetea. Surprisingly, wanaweza jaribu kumtetea hata wajipate wamechapwa. So think about that, eh? Tunataka vitu ziende smooth. Yes, I'm also one of those people who I want things to go smooth, but tujiulize, inaendana na the rule of nature? Does it go like that? Do we think that kila kitu itakuja on a silver plate? Do we think that? So ni vizuri tujielewe ya kwamba kila mtu ako na maisha yake, I mean privately, before we think of coming together and doing some things which tunafikiria we know the end, but we might not know. Mind you, Wakati mtu atakuja kupunishiwa, just like vile, I'm happy the way watu tunasaidiana, the so called sisi kwa sisi, eh? But we are planting in everybody's idea that I wish wakitoka huku wakuje huku, wakitoka huku wakuje huku, wakitoka hapa wakuje kwangu. Nanielewa? Like recently I had some need. We were raising funds in terms of earning instruments. Who would not have wished ati watu kama nyinyi wote mkuje kwangu and then boom, I have all the instruments and the school is back again. But the fact, and this is the whole fact, it remains ya kwamba haingewezekana, because you are not God. As much as you would wish to help everyone, you can't. So ni wale wachache watasaidika wasaidike, but si ikue ni kama we are trying to take the place of God and trying to assure everybody kila kitu itakuwa sawa. Hell no. In fact, what you'll be doing, ya, watu wenye watategemea hao watu, they will be very down na watakaa chini na hata hawata take any step ya kujisaidia because they are depending, help inakuja, help inakuja. So it's food for thought. I'm not trying to look down onto anybody or even any idea, but najaribu kusema as much as we are reasoning in some way, hebu tufikirie pia what can be the results. If we really want everything to make sense, will it make sense at the end? So it's my thoughts. I have no approval of anything that would have been said, and I'm ready to be convinced otherwise. Unaweza kuwa na idea different na yangu, please bring it forth, but make sure haujaileta na hasira or demanding or what. No, let it make sense truly, because kama wazazi wengi wali survive, some of them are living very many years. Tujiulize, kama tungewasumbua vile sisi tunaweza taka kusumbua wale wakubwa wetu, je, saizi wangekuwa wapi ama wangekuwa aje? And mind you, unaweza fikiria saizi juu uko na nguvu, you'll be all over. Remember, kuna mtu uta bring forth ambaye wakati wake ndiye atakuwa kama wewe, na wakati huo wewe utakuwa kama wale wazee sasa. Think about that.